Na inshallah napita kwenye ubunge. Siwezi kuacha kuendelea kumtumikia Alikiba, siwezi kuacha kumtumikia Harmonize, siwezi kuacha kuitumikia Imperial Ceramic. Niulize kwa nini? Hawa ni vijana wanahitaji support kwa wasomi. Harmonize hajasoma, Alikiba hajasoma, anahitaji elimu ya ufahamu ya nje ya box ambayo anaipata kwangu.
Kwa nini usitumie professionalism, utumie neno chawa?
Sasa nyinyi chawa ndio mmerealize. Sasa ili niwaonyeshe kuwa mimi sio mtu wa kuchukia, nalibeba kama lilivyo. Nalibeba kama lilivyo. Ndio maana mbunge Msukuma alijiita kwa sababu watu walikuwa wanambeza elimu yake, akasema mimi darasa la 7. Mbunge Bwege mlimuona ana hoja za kawaida, akaamua kujivisha neno Bwege, mkaenda nalo, lakini alikuwa ana raise issue, raise issue bungeni. Alikuwa analeta challenge, wanavutana kwenye hoja. Kwa hiyo kwa sababu nyinyi mmeona hii ni sehemu ya riski, mkataka kuidogosha, mimi nikaibeba na nimeibeba mazima. Hivyo mnavyotaka chawa, nitaendelea kuwa chawa. Yaani kama chawa kwenye jambo jema ambalo halivunji katiba, eti uniite chawa niliache, siwezi kuliacha. Na inshallah biidhnillah, na nikipita kwenye bunge inshallah, kwa elimu yangu na uwezo wangu nilikuwa nayo, sikosi nafasi ya unaibu waziri.
Sisi tunataka uitwe chawa, wewe ndio umetaka uitwe chawa.
Vyovyote wewe ukitaka kuniita chawa, ukiniita, kuna watu wameniita DC, mimi ni DC. Kuna watu wananiita sasa hivi mbunge, bado majina mchakato hajaisha. Kuna watu wanaita naibu waziri mtarajiwa, ni dua njema. Kuna watu wanasema balozi msomi, ni dua njema.
Waziri wa nini?
Wengine wanasema ndani
Waziri wa sanaa.
Katiba na sheria. Ndio. Mbunge lakini ana perform, unamwona kwenye stage anaimba, umemwona kwenye majukwaa mbalimbali ana perform na anashirikiana na wasanii. Kwa hata mimi sitaacha. Mimi ni mhamasishaji msomi. Na achaje sasa? Huyu kama mwekezaji kama huyu amekuja kuwekeza hapa, angeweza kuchukua pesa zake akapeleka South Africa au Dubai, lakini kawekeza. Kazi moja ya mbunge ni kurahisisha njia za wawekezaji kuja jimboni kwako kuwekeza. Leo huyu hapa amewekeza hapa, mimi nikiwa mbunge na huyu nampeleka Mvomero, anakwenda kufungua duka Mvomero. Akifungua duka Mvomero la Imperial Ceramic, nitakuwa nimeokoa ajira za vijana wangapi watakaoajiriwa?
Na hisi jamaa amekosea, hajakosea actually, yuko sawa. Angeongezea tu utawacha uchawa.
Sitauacha kwa sababu nisikilize, mnajua watu nyinyi mnaudescribe uchawa ili uonekane mnaudogosha. Uchawa mmeamua kuleta neno ili mdogoshe tunachokifanya. Sisi ni watu ambao wasifiaji. Chawa kwa lugha nyepesi ambayo nyinyi mmeletea dhana ya uchawa, sisi ni wasifiaji wa mambo lililofanywa na mtu au msifiaji wa mtu aliyofanya kitu kizuri. Sasa ukimsifia mtu aliyoleta maendeleo, chawa. Mfano leo nimesifia Rais Samia, ndio rais wa kwanza wa Afrika Mashariki ambaye amedumisha amani Tanzania kutoka kwa JPM. Kitu kimoja usichukie. Umesikia?
Watu wanakuchafua.
Yes, siasa ndivyo ilivyo. Yaani siasa usichukie. Azizi Abudi, mbunge wa Morogoro mjini, alivyopata msiba watu walimwambia ametoa kafara wazazi wake. Lakini ni kweli. Akinunua mabasi wanaambia Azizi Abudi umenunua mabasi. Hiyo ndio siasa ilivyo. Gari likipata ajali watu wanasema ni kafara imetoka, Abudi ametoa kafara. Lakini naambie sifa za Abudi alizozifanya Morogoro, kama kuna mtu anaweza kumnyosha kidole Azizi Abudi. Azizi Abudi ndio mbunge wa kwanza kuhakikisha kila mwana Morogoro anazikwa pasi na kutumia gharama akipata changamoto ya msiba. Kila mwana Morogoro akifa anazikwa pasi na kutumia gharama. Hununui sanda, hukodishi gari, hulipii kaburi, hulipii chochote, vyote anavifanya Azizi Abudi. Utasema huyo sio mbunge? Baadaye unasema anatoa kafara. Lakini ndio sisi tushaingia kwenye siasa. Siasa lazima ukubali kunyoshewa vidole. Kama mtu ambaye angenyoshewa vidole angekufa, basi angekufa Azizi Abudi. Azizi Abudi amekuwa kivutio cha mji wa Morogoro sasa hivi. Ukienda Morogoro hujamuona Azizi Abudi, hujafika Morogoro. Nitafutieni kiongozi ambaye anaweza kana Morogoro asionane na Azizi Abudi. Nitafutieni nani? Babu Tale anasafiria nyota ya Azizi Abudi. Wewe ushaona Azizi Abudi kagawa doti za kanga? Hajagawa. Anajua nini wananchi wake wanataka. Nenda kaangalie mamalisho wa Morogoro alivyowagroom, alivyowatengenezea mazingira rafiki. Sasa hivi mamalisho wa Morogoro ni sawa sawa kama afisa wa benki. Hela kipato anachoingiza kwa mwezi. Benki tena anachukua shilingi ngapi? Wewe mrisho direct from school anachukua shilingi ngapi? Take home.
Laki sita.
Laki sita take home, hapo umetoa makata. Mamalisho Morogoro chini ya usimamizi wa Azizi Abudi anachukua 700,000 kwa mwezi. Azizi Abudi ndio nakwenda kukifanya Mvomero. Na mimi Mvomero ninachokwenda kukifanya sio hicho. Mvomero tumejikita katika kilimo. Mimi nina connection na chuo kikuu cha Sokoine SUA.
Profesa Tisekwa ni jirani yangu Morogoro, alizindua utaratibu wa kusindika matunda Morogoro Mvomero, matunda yanaharibika. Nani hajaona Morogoro nyanya zilivyoharibika miaka 3 iliyopita, hasara zilizoingia. Sasa mimi nitakwenda kutengeneza connection baina ya chuo cha kikuu cha SUA na watu wa Morogoro kupitia Profesa Tisekwa. Tunakwenda kuwafundisha watu namna gani ya usindikaji wa bidhaa zikiwa mbichi. Lakini mbali na hapo, Morogoro ndo wanaongoza Mvomero kwa kuwatoa mhogo mzuri. Mimi nimekwenda Indonesia na nilikwenda na mhogo nikampelekea balozi wetu pale. Baada ya kumpelekea balozi mhogo, akaambia mhogo umetoka wapi? Akaniambia umetoka Morogoro. Nimwambia umetoka Morogoro, Turiani, Dihombo. Dihombo ni wilaya ya Mvomero. Sasa nakwenda kutengeneza connection baina ya Indonesia, Jakarta na mji wa Morogoro Mvomero, namna gani watafanya interaction ya kubadilishana mazao. Sisi tukipeleka mhogo kule hatujatoa. Ukija swala la elimu pale Morogoro tuna SUA, tuna Muslim University, tuna Mzumbe. Hawa wote watakwenda kutengeneza matawi yao.